All right.
Mko fiti? Mnakaa smart. You guys are always like this ama ni leo tu? You look very smart, very smart, very, very. Hamwezi mniambia you too. Leo sijavaa zile socks zangu na kale kanini kasweta kangu tulinyeshewa. But sikusikia vibaya sana. Ile kitu ilinikasirisha ni socks. Unajua napendanga hizo socks zangu sana because they make me nikuwe na joto saa yote. Nasikia niko warm saa yote. Unajua socks zinafanyanga mpaka uretain your warmth. And for me to be sincere, I want to be hot forever. So today it is classic edition. Classic edition. Classic, a part of being classy, it also means owned. Owned. Like owned days. Those are classic days. So mi nikikumbuka hizo siku zilizopita zinanikumbushanga nikiwa mdogo. Alafu tukiwa wadogo, things were so different compared to sahi. Tulikuwa tunaogopa little things. Kitu hata mtu mkubwa anaweza akaogopa kitu kama nini? Mende, panya. Hata wazazi wakikustua ama wakitaka kukuonya, walikuwa wanatumia those scary things kama hizo mende. Mwende si ukule ama nikuitie mende. Alafu unajua those parents wa hiyo siku walikuwa mpaka na uwezo wa kuongea na insect, wandundu. Hautakula? Haya, ngoja nikuitie ndundu manyoya. Those days zilikuwa so fun. Lakini wazazi wa siku hizi they are funny. Wanaweza mpaka wakafanya ushangae. Zile vitu zenye wanatumia kustua watoto ama kuonya watoto. Junior, utawacha kulia? Utawacha kulia nikuitie landlord? Siku hizi imagine. Yeah? And then ile kitu yenye naogopa, ile kitu yenye yani, I mean, sijawahi sahau mpaka wa leo sana sana about those days, our days, ni kichapo, kupigwa. Unajua hizo siku punishment ilikuwa kupigwa. Sasa siku hizi sijui nasikianga you are grounded, you are not going to watch TV sijui for one month, you are not going to get your pocket money for 2 weeks. Grounded. Ati hata kuna ingine mtu anaambiwa uende kwa ukuta, ati uende kwa ukuta unjisikilize. But siku zetu ilikuwa kuchapwa, vita. Sio vita, vita ya capital V. Vita. Vita ikai vita. Kwanza hiyo vita ilikuwa na category tatu. Kulikuwa na World War One. Hiyo ilikuwa msuli. Mi kwanza nilikuwa naipenda njuu ilikuwa napoesha. Ilikuwa napoesha. Mzazi anakukonga alafu anatandasa. Hiyo ndio poesha, anatandasa vizuri. Hiyo ilikuwa mzuri njuu mpaka ulikuwa unambargain. Unaweza ukambargain na mzazi wako, unamuuliza mami imebaki ngapi? Anakwambia 5. Anakwambia 5, unamwambia msi unichape tu 3. Haya basi lala, lala, lala vizuri, anatandasa. Hiyo ilikuwa msuli njuu hata mlikuwa mna communicate. Ile ilikuwa mbaya sana. World War 2. World War 2 hata huku unaiona ikikam. Ulikuwa unastukia tu umeshikwa tu mara moja, unakongwa, umechapwa. Unachapwa kila pahali, mangumi, mateke, kimboko unakongwa nayo, kimboko ikianguka unastukia umeumwa shingo. Unatandikwa yani, unaumwa shingo, unangwalwa, unanyongwa mpaka unajikufisha. Mpaka those days, oh my goodness. Oh my goodness, those days. Unakongwa mpaka unajikufisha dakika 5. Mzazi anaokota ile kimboko, anakuchapa viboko zingine 5 kali. Unaamka unamwambia mami ilikuwa njoski. Hiyo ilikuwa very, hiyo hata sikuwa naipenda, but ile sasa ilikuwa wazi, inaitangwa Cold War. Hii ni ile mzazi anakuchapa na maneno. Anakuchapa na maneno mpaka unatamani si angenichapa tu vita 2 seconds iishe. Njoo amekupigia makelele for like 5 hours. Akimwende, nikakusaa, nikakulea.
Nikakusomesha na kupatianga chakula. Mimi nyumba yenye unaishi ni mimi nalipanga. Alafu ukaamuka tu hivi ukaona mimi sifai, ukanivunjia dhamos. Maneno. Mpaka anaanza kuingisha makelele zingine hazihusikani na makosa yenye umefanya. Mimi Mwende, wacha tu nikwambie, mimi kusema ukweli, ukweli yangu leo. Mimi hata ukiniona hivi sikuwahi kaa hivi siku moja nikajiambia ati nitakuja kuzaa mtoto akuje kunidhalau. Sikuwahi jiambia hivyo. Unaona mpaka sasa nakuongelesha na umesimama tu. Njunjui mimi ni nani? Unjui mimi ni nani umesimama mpaka unaona ama umekosea kusimama, unakaa chini. Unakaa chini. Sasa ukikaa ndio unaalimbu. Ukikaa ndio unaalimbu, anakuambia yeya yeya uu yeya yeya. Yaani Mwende hujatosheka kunidhulumu. After umenivunjia thamos, sasa unataka kunivunjia kiti. Unajua hii kiti ni ya lini? Hii kiti ni mzee mpaka kukuliko wewe. Na sasa njoo umenivunjia thamos na unataka kunivunjia kiti. Umeamua aje na mimi? Ha? Mpaka unaona ngai ama tena hii kiti imeleta shinda, unaamuka. Sasa ngai uwi unaalimbu. Oh, so unataka kunichapa? Haya basi nichape.